Siwezi kuambia siku mbili ukose kuona unialaumu.
Sasa daktari,
Chini ya wiki 2. Kama itakuwa umeona hizo vitu zote zimerudi, unipigie simu uniite mkora.
mimi nakwambia hivi. Malipo yako sitakulipa yote sahi daktari. Hadi nione ukweli ule ufunguzi.
Mimi hata usinipe kitu. Usinipe kitu chochote. Ndio nikuhakikishie unaenda kufaulu. Nitatumia fare yangu, nitatumia bidhaa zangu kukukamilishia kazi kila kitu. Hata kinga na kuwekea free.
Saba.
Enda wapi?
Wamekufa, ukiua mmoja unapata vitu ziko tu ndani kwa tumbo. Sasa unashangaa imetoka wapi?
Huyu mke wake ndiye anamumaliza.
Na naona kaka kambuzi ni kazuri, mke wake.
Mama nini mke wake.
Mwenye alienda, mwenye alitoroka.
Hizo vitu alienda na flash disk yako, sasa hizo ngoma ulikuwa umerekodi. Na ameipeleka Tanzania.
Alalamika, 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 Bwana umeninyang'anya mtu wangu, shetani alalamika.
Alalamika. Mika. Mambo vipi? Dada ni gani? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Mimi naitwa Johncena Silver na hii ndio Johncena Silver TV. Mambo vipi bro?
Ya poa sana.
Namba yangu uliona TikTok?
Niliona TikTok.
TikTok kabisa. Daktari hata hataki kukusalimia ama
Daktari anataka kunisalimia bwana.
Ndugu yangu. Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
umemtafuta kweli kweli umpati?
Nimemtafuta simpati bwana. Niko na shida.
Napiga simu unasema ndugu yangu nishike mimi.
Niko area, niko area.
Mimi ndio nashika tu ya shiki.
Shiki simu yangu bwana.
Niko area sasa.
Kwa nini
Nilimwambia kuna kazi ya
Niko
muulize live kabisa.
kusaidia.
area. Niko live na niko area. Nimepotea, nimepotea potea lakini nimefika.
Uko live bila chenga.
Ya, unajua ukiona mtu amepotea ako na sababu.
Tuko Shinyalu.
Tuko Shinyalu, Kakamega.
Hapa ni Kakamega Shinyalu.
Shinyalu Kakamega.
Shinyalu kwenyewe Mugumu Girls. Naona shule hapa ndio Shinyalu.
Hapa ndio Shinyalu.
My friend.
Mugumu Girls. Daktari.
Niko area sasa, umenitafuta sana.
Oh, mtafuta upatikani.
Nataka kwanza unaitwa nani jina yako? Imeenda ikinipotea ikirudi.
Naitwa Arcadius.
Okay, yeah.
Mwanamuziki.
Yeah, Arcadius.
Hii kipaji ya mwanamuziki inaenda namna gani? Inakupeleka aje?
Kipaji bwana, sijaelewa nini mbaya. Kimeenda kikididimia tu kinakufa.
Uliniambia ulianza vizuri sana.
Nilianza vizuri sana lakini nilifika mahali nikaanza.
Mwanamuziki mkubwa sana. Lakini saa hii ukiangalia ako shambani.
Niko shambani.
Ama uko kwa studio.
Ama uko kwa studio naimba?
Niko shambani, niko shambani huoni hata?
Hapa ni studio. Sasa unaimba ukilima ama ukichunga mbuzi?
Nilikataa sasa nitafanya nini, nikaanza kuamua kuchunga tu mbuzi. Nimekuwa na mbuzi wengi sana hapa.
Unaambia ulikuwa una hit sana. Ulikuwa unajulikana.
Nilikuwa mzuri sana.
Hebu mama daktari hutaki akuimbie.
Utaimba kidogo tuone. Nataka nikubariki na kuna mambo kadhaa, sio kipaji peke yake my friend, mambo yanakuandama. Tuanze mambo ya muziki tuweke kando. Tuende kwa ndoa iko kando, ukulima ndio hii hata imekulemea. Hata shamba, angalia shamba my watu wanapanda mahindi, wao wanapanda nduma.
Nashika hivi niangalie.
Nduma.
Hata shamba unaona yenyewe sijailima.
Yaani umeamulia nduma sasa. Hey. Hey, hey.
Nimeamua tu sasa ndio at least hizi nipe pesa kidogo kidogo.
Mbuzi ndio hizo.
Mbuzi ndio hizi, ilikuwa mbuzi wengi lakini saa hizi ona mpaki mbuzi sijui 7 peke yake. Out of 400 mbaki na 7.
Ilikuwa mbuzi zaidi ya ngapi? Mbuzi 400 imebaki 7. Haya, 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 haya. Unahitaji usaidizi. Hata ndoa unaona saa hii hauna. Bibi ameenda wapi?
Sina, bibi alienda. Alienda.
Mlifurugana.
Bibi alienda mwenyewe hata tukuvurukana. Alienda tu mwenyewe, sijaelewa nini ilikuwa mbaya.
Na kabla hajaenda mambo ilikuwa sawa.
Mambo ilikuwa mzuri, tulikuwa tunafanya ukulima vizuri.
Bila aliondoka tu hivi, kipaji ikaenda.
Mbuzi walikuwa wengi lakini sasa hivi unaona mbuzi hata muziki nikakataa.
Alienda na flash disk yako yenye iko na ngoma ndani.
Kila kitu.
Sasa hiyo flash disk ndiyo imekumaliza.
Ndio imenimaliza sasa.
Ukulima naye hakuna kitu.
Kulima.
Hata hii nduma hakuna kitu utafuna.
Kuna kitu ndio nakula sasa.
Unless nikusaidie. Lakini ikiwa hapa my friend lazima ufanikiwe.
Anajua sasa nimepata.
Najua nikirudi hapa Disemba kama zimekomaa, sitakosa hapa gunia moja.
Hawezi kosa.
Hey, John. Huyu brother yangu bwana, huyu mke wake ndiye anamumaliza.
Na naona kaka kambuzi ni kazuri, mke wake.
Mama nini mke wake.
Mwenye alienda, mwenye alitoroka.
Hizo vitu alienda na flash disk yako, sasa hizo ngoma ulikuwa umerekodi. Na ameipeleka Tanzania. Ameipeleka Tanzania kwa mwanamke fulani anajiita Maanzo.
Maanzo, ukisikia umaisikia Maanzo? Amai kukutajia lakini hukufuatilia juu hukuwa interested.
Sijamfahamu sana.
Kuna mganga anaitwa Maanzo Tanzania. Hizo ndio vitu zako siko sahi. Na mambo yako usipokaa chonjo tu nikuwe serious.
Maanzo.
Unaenda kuangamia bila kukudanganya. Huwezi oa.
Sasa mganga huwezi nisaidia?
Amesema usioe, umtafute.
Huyu si mganga.
Daktari.
Mwambie.
Daktari utanisaidia?
Hey, umeniita lakini bwana hata chai peke yake hujatukaribisha, umetupitisha tu kwa shamba direct.
Daktari, unajua nimekuambia nini bwana? Mtu anaendanga mahali penye ugonjwa iko.
Tumeteremka kwa boma.
Hey.
Unaanzia kwa ugonjwa kwanza.
Lakini by the way, unaanza kwa ugonjwa.
Hey.
Unaanzia ugonjwa kwanza.
Najua mbuzi kama siko hapa hata kama ni saba, tutakula kamoja.
Sasa tumetibu ugonjwa tumepona, tutakula pamoja.
Tafadhali. Usio nayo usikasie. Chai najua umekasia masaa hata imeisha, lakini mbuzi nayo tukula hata kama ni kalanchi. Lakini nitakusaidia.
Unasema mbuzi ilikuwa 400.
Mbuzi iko 400, baki na 7.
Zimeenda wapi?
Wamekufa, ukiua mmoja unapata vitu ziko tu ndani kwa tumbo. Sasa unashangaa imetoka wapi?
Pole ba.
My friend, na umefilisika bwana. Huyu mwanamke hataki kukuona na pesa hata shilingi kwa mfuko.
Kwa hivyo mlikuwa mmefurugana naye.
Hakuna kuvurugana, sijaelewa nini ilikuwa mbaya.
Amekufungia biashara, ukulima, wanamuziki na pesa. Hataki kuona na pesa.
Kwa hivyo nyota imeenda.
Nyota imeenda, nyota yako imeenda. Iko Tanzania saa hii. Na saa hii anafanya biashara ya chipo, chips. Anauza chips. Mahali ako saa hii anauza chipo. Unataka arudi? Lakini nitakusaidia.
Ai.
Kama unataka arudi, kama unataka mwingine.
Hapana. Mtu akishaenda bila kukosana, anaenda tu. Mara nyingine ataniua.
Oh, yeah.
Anaweza niua. Kama amefikisha mimi hapa anaweza niua.
Hutaki arudi?
Hapana. Ataniua.
Nikufungue tu. Mahali amefunga isimuandame mwenyewe.
Hey.
Na hizo ng'ombe pia, hizo pia ni zako ama hizo ni za jirani?
Hizi ng'ombe sasa, hao ng'ombe wamekuwa wengi, wamekuwa 50. Nimebaki na hao wengine tu hapo kidogo hapo.
Lakini utaendelea. Utakuwa mkulima mkubwa, unaenda
Ng'ombe alikuwa 50.
50.
kupanua hii shamba. Hata nikirudi hapa next nitapata tinga tinga hapa.
Nitashukuru sana daktari.
Aki sikudanganya. Uko na baraka mingi sana. So upande ya ndoa amekufunga, hiyo naifungua saa hii. Eka mikono namna hii. Hiyo naifungua. Mahali siku hizo vitu zimechomeka. Zimechomeka kabisa, hata mganga mwenye ako nazo aamini nini inaendelea. Unaona wakati atapigiwa simu watakosana waanze kutusiana hapo. Ndio ujue mambo imemramba. Sawa sawa. Mambo ya usanii naye imefunguliwa.
Asante.
Tenda ununue flash disk, eka ngoma, si unajua kuload hizo ngoma?
Najua kulodi.
Load hizo ngoma tena upya. Utaona vile zinatembea. Inaitwanga views ama ni nini?
Views.
Wafuasi. Unaenda kupata wangi zaidi hata kuliko wenye ulikuwa nao.
Wafuasi, masubscriber,
Na utatafutwa mpaka nyumbani. Scholarship, imeitwa sponsor ama scholarship. Scholarship ni ya shule. Wewe unatafuta sponsor ama
Sponsor. Nitapata sponsor.
manager.
mwenye manager, kitu kaa hiyo. Wanaenda kukuwinda my friend. Unaenda kuinuka mara moja.
Nilikuwa mwimbaji mkubwa.
Kuna mwanamke atakuletea gari ingalau ni mzee, utumie usitembee mguu. Utaanza na hiyo mzee, usikatae.
Nitashukuru.
Ama utakataa na una.
Ah, siwezi kataa.
Najua nilienda mahali ingine my friend, mtu anakataa lift, anataka Prado na anatembea mguu.
Nishike hiyo. Tamwekea simu naja niangalie.
Lift. Lift hata ukipewa kwa baskeli we kubali. Ile mingi yenye unaona ni ya
Ya wenyewe.
wenyewe. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kuongelea. Unajua kuna watu wananisumbua hapa kwa simu, maswali ya kliniki. Sijui kama wewe pia uko nazo. Mambo ya ndoa hii imeharibu boma nyingi. Wewe ukiwa na mwanamke, hii ni kama advice. Ama tushauriane kama wazee sasa. Unajua kando na hii kazi naweza kusaidia kimawaida. Mwanamke, mtu anawanga mwanamke afanyie nini?
Naishi ni mwanamke ili ndoa idumu na uendeleze tu pia familia na pia ukoo uendelee. Sio kujidumisha.
Unajua ndoa iko na vitu ngapi? Vitu tatu.
Zaidi ya vitatu.
Gani na gani na gani?
Kitu ya kwanza kuendeleza ndoa ni kitu ya kwanza Unahitaji yule mtu wa karibu unayemwelezea shida zako.
Ndio ni moja.
Kitu ya pili pia unahitaji pia kupata list yule uzao wako uendelee.
Watoto.
Watoto waendelee, uzae watoto waendelee. Huwezi oa pipi ambaye ni tasa alafu mnaenda kukaa na yeye.
Sasa hii.
Azae akikosa kuzaa mtakaa naye mfanye nini?
Hiyo ni mbili. Nyingine.
Kitu ya tatu yeye.
Bibi mwenye unajua mkifanya kama uko na zoezi inaisha. Wewe kataa.
Kani hiyo inamaanisha nini? Fafanua tu.
Mkifanya hiyo tendo la ndoa. Bibi ambaye anapenda tendo la ndoa, kuna watu hawapendi kama mjui hilo.
Hiyo si ndio kupata watoto.
Hiyo ni nyingine. Kuna wenye wazai kupata watoto ni tofauti. Kuna wenye wazai wanafanya tu, unaona? Unaona? Lakini kuzaa na kufanya na ama
Unajua mimi upande yangu nami maoni yangu ni tofauti. Maoni yangu inakuanga tofauti.
Basi tu mwambie hizo tatu.
Wewe unaweza oa mwanamke umfurahishe, unang'ang'ana umfurahishe ili asifanye nini? Asiende nje.
Asiende.
Umfurahishe kabisa. Yaani unachangamka usiku yote my friend. Lakini yeye anaona huyu mtu ni bure.
Siku mzima.
Haya. Ama wewe mwenyewe ujifurahishe. Aita umfurahishe ama wewe mwenyewe ujifurahishe, yani unanipata vizuri.
Ujifurahishe.
Ama mwingine ni watoto, pate watoto. Haya, mwingine naye ako tu hapo tu, yani ikuwe kama mfanyikazi. Asubuhi anampea jembe. Hata mwanamke amezaa jana bwana, anafunga mtoto kwa mgongo anaenda shamba. My friend.
Kuna nyimbo inasema mke si mpira, harushwa kwa mateke na ngumi, bora ni msaidizi.
Sasa
Na. Mimi ni msanii bwana.
Naona umeendelea bwana, Eh?
Hebu nawe tuimbie kidogo.
imba tuone, nataka kubariki wimbo moja hapo yenye
Nilipokuwa mtu wa shetani, shetani naye alijisifu sana. Nilipokombolewa na huyu Yesu, shetani alalamika. Alalamika, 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 alalamika.
Mika alalamika
Bwana umeninyang'anya mtu wangu, shetani alalamika.
Mika alalamika alalamika
Alalamika, alalamika,
Ai, iko
alalamika.
alalamika.
Ni wewe sasa unaongeza.
sawa, iko sawa hiyo. Iko sawa, iko sawa my friend. Wewe ni mwanamuziki, nimekubali.
Wewe uko vizuri. Tunaweza imba kwaya.
Nimekubali, nimekubali.
Tunaweza imba kwaya.
Tunaweza imba kwaya.
Tunaweza imba kwaya.
Mwanamuziki maarufu.
Naona pia umeendelea ndani tu, umeingia tu.
Nimeingia tuna nimeflow na sijui.
Naenda pole pole tu.
Hey, mwanamuziki anako shambani saa hii.
Huyu ni mwanamuziki wa Mungu.
Hii hata angekuwa amerekodi inashinda hata Diamond saa hii wameisha. Iko juu.
Unajua hata daktari andanga church. Hata jana Sunday.
Mimi ni mtu wa kanisa. Mimi si mganga. So usiseme ati kuna masharti hapa sijui nini nini, hapana.
Hana masharti.
Kando na hizo vitu kuna kitu kingine ungependa nikusaidie? Wapi?
Pia kuna vitu zingine mingi za maisha. Ufungue maisha yangu. Nifungulie maisha yangu at least ikuwe sawa. Kwa hivi vyote vinahitaji maisha, ufungue maisha.
Ufunguo huwezi pata bila kinga. Hata ukipewa kifunguo na kinga hakuna. My friend, kimutu yoyote tu hata akifanya pa inakufuata. Hata unaweza kuwa umeitwa kazi, kufika huko umepata wameweka mtu mwingine. Yaani vitu inakugeuka. Juu kinga hauna, ndakuwekea kinga my friend. Lakini hiyo nayo utanitafutia kitu kidogo.
Lakini si mtu anatibiwa kwanza alafu ndio anatoa hiyo ugonjwa sasa ukishatoka alafu unasaidiwa.
Unajua hata fare ulituma haikutosha.
Ndio.
Nauli.
Sababu niliogopa naweza tuma fare na nauli yangu na iende bure ukose kufika kwa daktari.
Sasa yenye umetuma imeenda.
Ijaenda naona kweli kumbe wewe ni mtu wa kweli.
Mimi nitakusaidia lakini ukifanikiwa my friend usinisahau. Juu siwezi toka mbali nifike hapa alafu nikose kukusaidia ati hauna kitu.
Sitakusahau. Mimi sitakusahau.
Nitakusaidia.
Siwezi sahau wewe sababu utakuwa umenisaidia.
Unajua analiaka.
Niko sure.
Unajua analiaka hapa juu, sijui ni mji fulani hapa. Pia amemleta huko pia.
Juu nimekuwa tu
Ninaliaka kama ni nani? Nelisa. Nelisa Naliaka.
Namfahamu huyo.
na Naona ukioa bibi wawili my friend, usipochunga. Kuna wawili wanakuandama lakini haujaamua. Kuna wanawake wawili wanakuandama andama hapo. Chagua moja mwenye unaona roho yako inapenda. Ama urudishe huyo mtu wako.
Nilikwambia siwezi rudia mahali penye nilipita.
Kuna wawili hapo, utachagua moja. Na usimtume shambani.
Shika hiyo. Mwekea unajiwekea.
Usimtume shambani. Wawili. Haya, upande wa biashara nayo umejaribu, naenda kuifungua biashara. Inaenda kufunguliwa leo. Hata unaweza unaona ukiwa na mbuzi hivi, unaweza fungua butchery tu hapa kwa senda yenu hapa soko. Ukifungua hiyo butchery ya mbuzi, unaona ukichinja mbuzi yako yenyewe, unaunda faida within 6 months uko na plot ama gari, chochote chenye unataka utakuwa nayo. Utategemea mtu mahali ati sijui nini nini. Pesa itakuwa inatoka kwa mbuzi huku, kwa shamba, kwa muziki, kila mahali. Sawa sawa my friend. Kuna kitu kingine?
Hivyo nilikuwa nahitaji sana. Vipaji vyangu virudi.
Kama kuna kitu sema. Sitaki niende useme ningesaidiwa mahali fulani pia.
Vipaji. Nahitaji vipaji vyangu virudi, uimbaji urudi. Nilikuwa pia hata sasa hivi kukimbia siwezi sababu sasa hivi bwana umri naye miaka zinasonga. Umri imesonga sana.
We bado kijana.
Umri imeenda bwana, huwezi kimbia tena.
Kijana, wewe umefika 30 years kweli my friend.
Nilikuwa nakimbia lakini nilienda.
Umri imeenda.
Umri inanikimbiza.
Umri gani 30 years?
Umefika 50 na ngapi sasa hii?
Sasa hii niko 52.
Ay, 50 wapi bado
Uko na 20 na ngapi sasa hii?
Ai hapana.
20 50 bado.
Niko naelekea.
29, 28, 29, 30.
Mimi nimekufla. Mimi nimeenda.
Mimi nikiwa kwa hii umri yako ndio nimekuwa shule high school.
Hauja
Kwa hii umri yako. Sasa wewe unasema umri imeenda my friend. Hata wewe sasa ukirudi shule unaenda.
uko 27, 28, 29,
Hii vitu unakata tu na unarudi
Hapo sasa niko hapo lakini sinaona
30.
shule, unaona
nimeenda.
Eh?
Sinaona hiyo pia umri imeenda.
hii kata tu hata shule wewe una
Umeona mingi maishani.
Nimeona bwana, hiyo changamoto kidogo zimenipata.
mambo hujaona mambo my friend.
Changamoto daktari zimenipata.
Ng'ombe zimekufa.
Tumeona maneno sisi.
Daktari kufika ng'ombe 50 na ziende zibaki ng'ombe 4 si mchezo.
Mbuzi 400 imebaki mbuzi 7.
Na kuna hata miti ni yako.
Hata hii miti hapa hivi.
Itarudi.
Kuna bidii.
Inaenda kurudi. Naonyeshwa inaenda kurudi kwa haraka sana. Inaenda kurudi na usinisahau.
Muulize ni siku ngapi?
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Kwa siku ngapi?
Kuna kitu kingine?
Siku.
Nikuulize siku ngapi?
Sasa unataka ni kama kuibiwa mtihani.
Itarudi kwa siku ngapi?
Unataka ni kuibia mtihani ama kupakeni lift.
Daktari, ngoja kidogo, nauliza swali.
Nimekwambia ingia hapa nikubebe, unasema unanipeleka wapi? Na unatembea mguu. Sasa my friend.
Wakati mwingine unapopewa hata dawa na daktari anakuambia baada ya siku 2 utaisikia na utahisi nafuu, ama huu mwili utaanza kukurudisha nguvu polepole. Wewe unafaa uniambie ni siku ngapi nitachukua.
Ama baada ya siku 4 ukisikia mwili haiko sawa urudi.
Hii kazi yako bado iko na uzito. Hizo vitu mahali ziko zimesambaratika, but inachukua muda kidogo. Less than 2 weeks utaniambia. Siwezi kuambia siku 2 ukose kuona unialaumu.
Sasa
Chini ya wiki 2 kama itakuwa umeona hizo vitu zote zimerudi, unipigie simu uniite mkora.
daktari, mimi nakwambia hivi. Malipo yako sitakulipa yote sahi daktari. Hadi nione ukweli ule ufunguzi.
Mimi hata usinipe kitu. Usinipe kitu chochote. Ndio nikuhakikishie unaenda kufaulu. Nitatumia fare yangu, nitatumia bidhaa zangu kukukamilishia kazi kila kitu. Hata kinga na kuwekea free. Ya, hiyo kinga kitu chochote umefanyiwa ama mtu akikuwasia mabaya inamrudia ikiwa mara tatu mpaka akuja kuomba msamaha bure, hawezi survive. Ya, juu hii area yako hii kuna uadui mwingi sana. Yaani watu wakiona ukiendelea wanahusunika. Ukifirisika wanafurahi, wanakuwa rafiki. Unaona? Wataki kuona ukiinuka. Sasa unaenda hiyo wivu kama hiyo inaenda ikiwafuata. Akikuwasia mabaya na mrudia mara ngapi? Mara tatu.
Tatu.
Mara tatu. Sawa sawa. Umesema hutaki kitu kingine?
Umetosheka.
Nimetosheka.
Kuna bibi unaenda kupata, kuna mfupi na mrefu. Wewe mwenyewe unaweza wajua. Unataka nikutengenezee mgani?
Hairi mfupi atutesa.
Akuja kwa haraka hata leo hii jioni huko.
Mfupi tusumbuane naye vizuri.
Ako sawa?
Mrefu anakuanga msumbufu kidogo. Mfupi ni mzuri.
Unataka mfupi?
Mimi mwenyewe ni mtu mfupi. Tawaje bibi mrefu?
Sasa inafaa mubalance. Sasa ndio watoto sasa wakuwe mbilikimo.
Hapana.
Wafupi kabisa.
Lazima tutoshane. Mtu asikuwe, ili mimi nikuwe mrefu bibi akuwe mfupi, lakini bibi asikuwe mrefu kuliko mimi.
Oh. Hiyo inamaanisha nini? Ama nini inakuogopesha hapo?
Wakati mwingine kuna ile ugomvi wa kifamilia.
Oh.
Anaweza kuwa rahisi kunichapa kofi kwa kichwa.
Aya, hapana. Mimi naambianga mtu mwanaume hata kama ako 2 kgs ni very dangerous. Unajua kuna mwanaume aliwahi patikana ako na kilo 2. Sehemu inaitwa Utawala, Nairobi. Yule mwanaume alikuja kufanya kisanga mpaka huyo bibi hakuamini mpaka saa hii. Mwanaume anabaki kichwa yenyu. Hata akuwe mrefu inchi ngapi, wewe ukue tu hivi. Huyo ni bibi yako na mnaweza kaa vizuri sana. So usiogope urefu ati nini nini.
Sasa mimi nataka mfupi.
Unataka mrefu ama mfupi? Huyo mfupi huyo.
Huyo ndio nataka.
Kesho utamuona kwako na baki ya nguo na umkaribishe.
Nitashukuru sana.
Ya, asante sana. My friend, ubarikiwe. Mambo ikikuendea mazuri. Upande wa muziki, pesa ile utapata ya kwanza 10%, unitumie 10%. Pesa ya kwanza hiyo ndio inakuanga. Watu wanasahau baraka zinatoka wapi. Unakumbuka kwa Biblia ndio miujiza ifanyike, watu wa hiyo 5000 walilishwa na nini na nini? Samaki ngapi?
Samaki wawili na mikate 7.
Ya mikate.
Nilikuwa ya nani hiyo chakula?
Ilikuwa mtu mmoja alikuwa amebeba chakula yake.
Mtu mmoja, si ndio? Nilikuwa yake tu. Alijinyima. Kama angejinyima, angekataa aseme hii ni yangu tu, imenitosha mimi,
Kama angechukua hata hiyo labda angepata baraka zenye alipata wakati.
angepata. Huyo naye ndiye alibarikiwa zaidi. Kando na hawa, unajua hao watu 5,000 walikulia hapo na ikashiba.
Akashiba.
Lakini huyu my friend, huyo mahali yako saa hii ni historia kubwa, ni ile ichajulikana.
Na hiyo isifutika.
Mimi najua ukinitafuta polepole nitakwambia mahali huyo jamaa ako. Ako na baraka kama kunia 20. Hao walikulia hapa na ikaishia wapi?
Nani hao? Wale wa Bible.
5000. Wale watu 5,000 hao walikulia hapo.
Unajua mahali yako sasa hivi? Kumbe unajua Bible. Unaendanga, unajua naenda church
Huyo mwenye alitoa hiyo samaki na mikate 2 alipata baraka mara ngapi?
mara mbili.
Mara 20. Hata hajawahi amini mpaka saa hii.
So tunashukuru sana.
So wewe chinyime kidogo uende kubarikiwa. John, uko na jambo maybe?
Mimi nashukuru sana, kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. Daktari, ni Mungu akubariki pia.
Mimi nasafiri saa hii naenda mbali sana, sijui kama tutaambatana.
Usema mahali unaenda
Kuna sehemu nakimbia saa hii unaona naingia Kisumu.
wapi?
Kisumu nitokee Eldoret.
Kisii. Uliacha kwenda Kisii?
Kisii siendi saa hii mpaka hiyo wiki ingine.
Malindi.
Malindi next week. Kama kuna mtu wa Malindi aningoje next week. Weekend ya next week nitakuwa huko. Yeah.
Nawapenda sana, make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Bye bye.